Hapa nipo kwenye mti wa mwaradali, nimekuja kujifunza juu ya imani ambayo Yesu Kristo aliona katika mambo yote, akachagua mbegu ambayo ni ndogo sana kwa mbegu zote, akamwambia wanafunzi wake, mngekuwa na imani kufikia chembe ya haradali, mngeamuru milima yote ing'oke. Ndio maana sasa baada ya kuona chembe hizi za haradali hizi hapa, hii na uhakika 100% corona sasa itashika adabu. Hebu tuangalie, huu ndio sasa tunda la mwaradali, na ukipasua ndani yake unachokiona hiki sasa ndio vimbegu vidogo vidogo sana hivi, dogo sana hivi. Sasa akadogo kutoka dogo, ukapata imani akadogo tu, milima yote inang'oka. Nini watu kuogopa corona sasa hivi? Corona ni mlima ambao ni mdogo sana. Ndio maana mimi nikiona watu wanaamua kuenda kuchanja chanjo, anyway siwezi kwa hukumu, lakini nikikumbuka maandiko yanasema kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye humtegemea mwanadamu kuwa kinga yake, na huku moyoni amemwacha Bwana. Na nikafikiri kwamba ningesema hivi, amelaaniwa mtu yoyote ile ategemeaye JJ kuwa kinga ya maisha yake, moyoni mwake anakuwa amemwacha Bwana. Nikaja kuangalia mti wa nani mwaradari, nikaona hivi kweli nikose imani kama chembe ya haradali? Ndio maana sasa wakati umefika, watu wote wa Tanzania tuache kuwa na hofu, tuamini katika Mungu. Watumishi wa Mungu, wakati umefika, kila mtu asimame kwenye zamu. Hii corona kimsingi ni pepo, na kama tuwezi tukatoa pepo, corona anatushindaje kumtoa? Tumwombe Mungu atuongezee imani. Wanafunzi wa Yesu anamwambia Bwana tuongezee imani. Nasi tukiomba Mungu atuongezee imani, bila shaka imani ikiwa juu yetu, corona na magonjwa mengine kwetu itakuwa ni cha mtoto. Atukuzwe Mungu, atuongezee imani. Yesu Kristo, niongezee imani kwa ajili ya kizazi hiki katika jina la Yesu.